Nitume mimi, nitume. Nitume kuhubiri habari za wokovu za Bwana Yesu Kristo. Ziende popote duniani. Nitume, nitume mimi, nitume.
Mtazamaji wa Johari Media, nipo mkoa wa Kagera, jimbo Katoliki la Bukoba, seminari ya Ntungamo inayosimamiwa na kumilikiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania, kipindi ambacho nimetamani kukuletea baada ya kufika mahali hapa. Hapa ni mkoa wa Kagera, lakini ni jimbo Katoliki la Bukoba, seminari kuu ya Ntungamo ambayo inamilikiwa na kusimamiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania. Lakini tuko na gombera wa seminari hii, Padre Patrick. Jina la pili naogopa kulitaja, naweza nikakosea. Atasema kwa uzuri kabisa na ataitambulisha vizuri kabisa na atatuambia title yake. Kumbuka mimi ni Sister Scholastica Tesha. Tutatembea pamoja na Padre Patrick akituelezea kinaganaga juu ya seminari hii, na kama unavyoona katika seminari kumetulia. Atatuambia wanafunzi wako wapi, atakuwa amewatuma bila shaka, ye atatuambia kwa uzuri kabisa. Basi nikukaribishe tende pamoja mpaka pale tutakapotamatisha.
Asante sana mheshimiwa sana Sister Scholastica Tesha. Mimi kwa jina naitwa Padre Patrick T. Bangayuka, ni gambera wa seminari kuu hii ya Ntungamo. Tunakushukuru sana kwa kututembelea na ni furaha yangu kukuelezea mawili matatu hivi juu ya seminari yetu hii kuu. Seminari hii kuu ya Ntungamo ilianzishwa mwaka 1964 na mwanzilishi wa seminari hii ni Mwadhama Laurian Cardinal Rugambwa, wakati huo akiwa askofu wa Bukoba, ndipo alipoanzisha seminari hii kuu. Mwanzoni alianzisha kama seminari kuu ya jimbo la Bukoba, na baadaye baada ya miaka si mingi sana ikawa ni seminari kuu inayomilikiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania. Hadi sasa inaendelea kumilikiwa na maaskofu wa Kanisa Katoliki la Tanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tangu seminari hii ianzishwe imekuwa na matunda mengi, matunda mengi, imezaa mapadre wengi sana ambao wanahudumia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini vile vile imezaa na maaskofu wengi ambao wako katika baraza la maaskofu hapa Tanzania na wengine maaskofu wanafanya kazi nje ya nchi hii. Kwa mfano kuna askofu mmoja alisoma hapa, ni askofu wa Muyinga, ni Askofu Mwasham Johakim huko Muyinga, Burundi. Lakini vile vile kuna maaskofu mwingine yuko nje ambaye naweza nikamkumbuka kwa haraka haraka, Askofu Mkuu Novatus Rugambwa ambaye ni balozi wa Baba Mtakatifu huko New Zealand na visiwa vingine vinavyopakana na New Zealand. Basi seminari hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu imeweza kuzaa matunda mengi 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 sana. Tunajivunia mapadre wengi, maaskofu vile vile na watu wengine waamini ambao walipita hapa hawakuweza kufikia daraja takatifu la upadre, lakini ni chachu kubwa ya imani na uinjilishaji katika taifa letu hata na nje ya taifa hili. Hiyo ni zawadi kubwa tunayojivunia inayotokana na seminari hii. Seminari hii iliwekwa chini ya msimamizi wa seminari hii ni Mtakatifu Antoni wa Padova. Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa alipokuwa anatafuta eneo la kujenga seminari, basi alitamani seminari hii ijengwe hapa katika kilima hiki cha Ntungamo, na basi akawa ameomba na akaomba waamini wengi wasali kwa Mtakatifu Antoni wa Padova ili hii sehemu iweze kupatikana. Na kweli baada ya sala na novena zilizo kwa waamini mbalimbali waliosali wakishirikiana na Mwadhama wa Laurian Kardinali Rugambwa, sehemu hii ilipatikana na akaweza kujenga seminari hii, na hapo pembeni kidogo ndo kuna makao ya askofu wa jimbo la Bukoba, ndio nyumba ya baba askofu. Basi eneo hili likawa limepatikana kama yeye anavyokiri kabisa kabisa kwa msaada wa sala na maombezi ya Mtakatifu Antoni wa Padova. Na ndio maana hata kanisani hapo utakavyoingia kanisani utaona kwenye msalaba wetu uliopo, msalaba huo ni maalum kabisa ambao labda upatikane sehemu nyingine ulivyotengenezwa, lakini vile vile pale kuna Bwana wetu Yesu Kristo aliyewamba msalabani, lakini upandeni na upandeni kuna picha ya Mtakatifu Antoni wa Padua na upande mwingine kuna picha ya Mtakatifu Karoli Lwanga. Kwa sababu kwa nini?
Alitaka kuonyesha kwamba hawa ndio walimuombea kwa Mungu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kusudi hii eneo hili lipatikane. Maombezi yao ndio yalisababisha hii seminari iwepo. Kwa hiyo tunajivunia historia ndefu ya miaka hii mingi ya uwepo wa seminari hii. Na kwa wakati huu umedokezea kwamba waseminari wako wapi, mbona pamepako kimya? Wakati huu ni wakati wa likizo katika seminari zote kuu za Tanzania. Kwa hiyo vijana wetu mafrateli wameenda majimboni kwao, wapo kwenye utume, watakuwa maparokiani na vituo vingine ambao watapangiwa na wakuu wa majimbo na baba maaskofu na wakurugenzi, waweze kujifunza kwa matendo, kuona wito wa upadre, wakiwa mapadre wataishije, watafanya nini. Kwa hiyo wapo huko wanajifunza. Na tunao tulikuwa nao kabla hawajaondoka, walikuwa mafrateli 218. Nasema hivyo kwa sababu mwaka wa tatu wamemaliza, walikuwa mafrateli 60 au wanaenda kujiunga na seminari kuu za teolojia, labda Kipalapala au wengine Segerea, na wengine baadhi wameenda nje ya nchi kuendelea masomo yao ya teolojia. Basi tunategemea mwakani tutakapoanza mwishoni mwa mwezi wa 9 tutakuwa na wanafunzi wengine watakaoingia wa mwaka wa kwanza. Tujajua tutakuwa na wanafunzi wangapi, lakini tunamshukuru Mungu mwenye miito imeongezeka. Seminari hii mimi nimekuwa hapa kwa muda mrefu kidogo. Niliingia hapa kwa mara ya kwanza kwenye miaka hiyo ya 2005 kama mwalimu. Tulikuwa na wanafunzi wachache, karibu shule nzima. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu kwa ujumla wake tulikuwa na wanafunzi 68, wakati mwingine wakawa 64, na wakati mwingine ulikuwa unakuta darasa hili labda lina wanafunzi nakumbuka wakati ninahama kutoka hapa mwaka 2008, mwaka ulikuwa mkuja wa kwanza ulikuwa wanafunzi 18 tu. Lakini kwa nyakati wakati huu au si rahisi kupata darasa hata lina wanafunzi 50, unakuta ni 100 au wakipungua kidogo ni 98 au wakati mwingine 87, na wakati mwingine waliwahi kwenda darasa tukapata darasa hapa la wanafunzi 127. Kwa hiyo mito inaongezeka. Basi tuko mapadre kutoka majimbo mbalimbali ya hapa Tanzania. Wengine wanatokea upande wa Moshi, wengine wanatokea Mbulu, wengine wanatokea Mbeya, wengine wanatokea hapa hapa Bukoba, wengine wanatokea Geita, wengine wanatokea Shinyanga. Basi kwa kuwa ni seminari ya Baraza Maaskofu, tuna utajiri wa watu kutoka maeneo mbalimbali, wanaleta experience zao hapa, wanaleta mchango wa tamaduni za kule, namna ya kufanya. Kwa hiyo tukijumulisha na mchango wa wanafunzi ambao wanatoka sehemu mbalimbali za nchi, hata na wachache wao nje za nchi ya sasa wanaotoka na mashirika, basi hapa panakuwa ni kituo kweli cha kujifunza, sio tu mambo ya falsafa ya darasani, lakini vile vile mchango hata wa nje. Tunafurahi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo.
Padre Patrick, mimi nimefurahishwa sana na uongezeko wa wanafunzi katika hii seminari kuu ya Ntungamo. Lakini tupo experience yako ya muda mfupi pengine ya mwaka huu au mwaka uliopita juu ya mapadri ambao pengine wamepadrishwa katika jimbo la Bukoba.
Asante sana. Kwa mwaka huu katika jimbo la Bukoba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumewapata mapadre wapya 11. Na tunamshukuru Mungu zaidi kwa sababu vijana hao, mapadre hao wamelelewa hapa, walio wengi. Baadhi yao walienda upande wa Kibosho, lakini wengi wao wamesoma hapa hapa. Kwa hiyo ilikuwa furaha kubwa kwetu sisi ambao tuliwalea kuona tunakushuhudia wakiwekewa mikono na kubadilika kuwa mapadre. Nasema kubadilika kwa sababu padre yeyote anabadilika, ni ile badiliko ambalo tunaita ni badiliko la kiontolojia. Unajua kuna badiliko la kifizikia, kuna badiliko la kikemia au kuna badiliko la kibiolojia, lakini padre habadiliki kifizikia. Anabaki yule yule, sio kwamba anabadilika kama maji labda ilikuwa imeganda inakuwa maji, inakuwa maji, inakuwa maganda, hapana. Na sio kwamba anabadilika labda kikemia, kwamba labda zile elements zinazomtengeneza zinabadilika, hapana. Na sio kama anabadilika kibiolojia, anabaki na damu ile ile, kama ilikuwa ni grupu A au grupu gani linabaki hilo hilo, lakini anabadilika kiontolojia, kwa maana ya kwamba hali halisi ya maisha yake inabadilika, anakuwa mwingine na hakuna uwezekano wa kurudi huko nyuma. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulishuhudia hilo likitendeka. Na umeuliza swali hilo, ni jambo zuri, kwa sababu leo hii tunao ugeni au mapadre wote 11 ambao wamepadrishwa watakuja kututembelea hapa seminarini hapa jioni hii, kuona walikosomea, walipojifunzia, ambapo walikuwa wakiundwa katika kitalu hiki hiki. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu, watapita hapa kwa muda, tutakuwa nao. Asante sana.
Padre Patrick, mwonekano wa seminari yenu, wakati nimefika kwa mara ya kwanza kuona majengo, lakini nimeona vitu kama keki, lakini sio keki, nikaona milima ambayo ina mawe, lakini sikugundua kitu gani. Pengine unaweza kuzungumzia kitu ambacho ni keki. Yaani kwa mtazamo wangu unaona kama ni keki, lakini kwa sababu we ni mwenyeji wa hapa unaweza kutupa uzoefu na vitu ambavyo vinaonekana katika maeneo haya.
Asante sana. Kweli hii ni inafanana keki na aliyeitengeneza alikuwa na maana hiyo. Umbo hili ambalo tunaita keki, na kweli ni keki ya aina yake. Kuna Padre Switbert Mujuni alifundisha hapa na sasa yuko masomoni nchini Italia, huko katika jimbo la Milano, anajifunzia muziki, na alitengeneza hiki akitaka kabisa kabisa kutengeneza keki, akimaanisha kwamba maisha ya upadre na upadre ambao maseminari wanauendea wauone kama keki, kama keki ambacho ni kitu, ni chakula ambacho huliwa maalum kwa ajili ya kuleta umoja, kuonyesha furaha, kuonyesha mshikamano. Ni kitu kizuri ambacho kinaunganisha. Sasa kwa mfano kama kuna sherehe, labda wote unaona sherehe za upadre, sherehe za ndoa, sherehe za nadhiri, sherehe mbalimbali, huwa kuna keki. Kwa hiyo akitaka kuonyesha kwamba maisha hayo wayapende ni keki. Ni keki ambayo kila mmoja anaitamani. Kama kwa watu wa sherehe, kila mmoja utamani kupata kipande kidogo cha keki. Kwa hiyo watu wanatamani, watu watakao naundwa hapa wawe kama keki, kila mmoja atamani kupata huduma kutoka kwao. Na ndio maana kama unavyoona katika hii keki ameweka alama ya hostia, akitaka kuonyesha kwamba kitakachowavutia watu ni ile huduma yao ya kuadhimisha mafumbo matakatifu kama misa. Unaona, ndio maana unaona kuna kitabu hiki kikubwa, hii ni misare ya altari, akitaka kuwaonyesha kwamba hii keki, ukeki ule ambao unatafuta kutoka kwao utatokana na azimisho la misa takatifu. Ndio maana pamewekwa kitabu hapo ambacho ni misare ya waamini. Pale hapo naona the divine office, kwamba ukeki ule utatokana na kuadhimisha sala. Hapo kuna sala, itakuwa ni sala ya breviary. Wanategemewa kama mapadri kuweza kusali sala ya breviary, na huo ndio ukeki ule, hamu ya waamini itatokana na kuona kwao wanafanya hiyo. Ndio maana unaona kwamba kuna mchoro huo ambao ni karisi na ina hostia, mchoro ya hostia hapo juu. Hiyo ni alama kwamba wao watakuwa ni wagawaji wa mafumbo matakatifu, Ekaristi, ambayo kama tunavyojua Ekaristi ndio chemichemi ya neema zote. Kwa hiyo hiko pale kwamba ule ukeki wao waweza kuwahudumia, kuwainjilisha watu kutatokana na mafumbo ya namna hiyo. Na basi unaona na vitabu vingine, Biblia takatifu iko pale kuonyesha kwamba wao basi neno la Mungu ndilo tunategemea kwamba wawe na ufahamu kubwa wa neno la Mungu, lakini vile vile waweze kurisha watu neno la Mungu, kuifahamu, kuipenda na kuliishi neno la Mungu. Kwa hiyo ndio ukeki huu ambao umeshawekwa katika mchoro huu. Na basi kule mbele umeulizia juu ya kwamba yale mawe pale ambayo unaiona pale ni huyo huyo Padre Switbert alitaka kuonyesha neno Ntungamo, kwa ni neno la Kihaya lenye kumaanisha mwinuko, sehemu ilipoinuka. Na hawa ule mchoro ule basi una maana ya kwamba alitaka kuonyesha kwamba ni mafrateli wanafunzi wa upade wako juu ya kilima hiki cha Ntungamo, lakini ni pade huyo huyo Padre Switbert Mujuni ndiye aliyefanya huo mchoro baada ya kutafakari. Ameutafakari na kuja na mchoro huo akitaka kumaanisha nini? Akitaka kumaanisha kwamba ili eneo la hapa linaitwa Ntungamo, na maana ya Ntungamo ni mwinuko, sehemu iliyoinuka. Kwa hiyo hao walioko hapo wanaoonyeshwa katika mchoro wa mawe ni mafrateli ambao wako juu ya kilima wakijiandaa kwa ajili ya kuwa mapadre. Wako juu ya kilima, sehemu ya kilima, sehemu iliyoinuka, na wenyewe wamekuja katika eneo lililoinuka kwa ajili ya kuinuka, kujiandaa kuwa mapadre wa kanisa Katoliki. Ndiyo maana ya mchoro huo. Na unaowaona unaona wanazidiana kuonyesha kwamba wanapokuwa hapa katika malezi wanazidiana, wengine mrefu, wengine wafupi. Na ukiangalia huko nyuma ya mchoro kule kuna mawe ambayo yanakuwa ni makubwa makubwa. Huyo Father Switbert alitaka kuonyesha kwamba ni walezi wa wanafunzi wa seminari. Wao wenyewe wako wakiwafundisha, wanatoka nyuma yao upande huko wanawafundisha fundisha namna ya kuishi, namna ya kuwa mapadre. Ndio ilikuwa maana ya mchoro huo. Na kama unavyoona kuna michoro mbalimbali, kuna barabara mbalimbali zote zinaelekea hapa. Au ni waseminari katika malezi, wanatokea katika mazingira maeneo mbalimbali mbalimbali, wanakuja katika eneo hili kuonja ule nani, kuweza kushiriki katika ule ukeki, yani huduma ambayo watakuja kutoka hapa na kwenda kuitoa kama mapadre. Kwa Kwa hiyo hizi barabara zinazotokea huku na huku zina maana yake. Watu wanatokea maeneo mbalimbali ya Tanzania, hata nje ya Tanzania, wanakuja hapa katika kilima hiki kwa ajili ya kujiandaa. Wapo katika mahundo ya kujiandaa kuwa mapadri. Wanajifunza taaluma, wanajifunza mambo ya kiroho, wanajifunza mambo ya kichungaji, lakini vile vile na mambo ya kiutu. Asante sana.
Father Patrick, pongezi sana kwa wanafunzi wa seminari kuu. Pengine wanajua hii siri kubwa ya hii michoro, na huwa mnawaambia kwa nadharia kwamba hivi vitu haya mawe haya hapa kwa kweli ni nyie mnajua kuna mawe mafupi, kuna mawe marefu. Unaona haya mengine huku nyuma ni sisi walimu wenu. Wanaijua hiyo siri kubwa?
Wanaijua. Wakati mwingine basi wanapokuwa hapa hata darasani ukiona kidogo kidogo labda wamechoka nataka kusinzia kidogo kidogo, unawaletea maana ya keki iliyoko hapa na unawaletea maana ya mawe yaliyoko pale na mazingira mengine mbalimbali kama nilivyokuambia, hata na maana ya msalaba ule ulioko pale. Na kwa bahati njema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo tangu kama seminari hii ilivyoasisiwa na Mwadhama Laurent Cardinal Rugambwa, mambo yake mengi yanatunzwa. Hata ukiingia kanisani zile benchi zile ambazo kwa kweli ndizo wakati na seminari inafunguliwa ziliwekwa ndio zipo. Lakini kinachovutia zaidi hata mbele ya altare, ile kiti cha padre, kile kiti cha padre na upandeni vile viti vidogo ambavyo tunaviita sedia za labda wanaomhudumia kama mashemasi vipo vile vile, vilivyoundwa na kitambaa kilichotengeneza vile viti bado kipo pale pale. Ni hazina ambayo kila mara tunawaambia wanafunzi kwamba mabadiliko sio mazuri, haya mambo ya kutunza kihistoria yabaki. Kwa hiyo ukienda tangu aliyekuwepo mwaka 64 mpaka leo anakalia kiti kile kile ambacho alikikalia Mwadhama wakati anafungua hii seminari, na ndio wanaoadhimisha misa hii wameendelea kukiadhimisha. Na pale pembeni kuna vile viti vidogo vya mashemasi ambavyo vinatumiwa na mapadre ambao wanakuwepo pale, bado vipo vile vile. Lakini upandeni mle vile kuna ubao, yani ni kama viti vya ni ubao mmoja tu uko pembeni, umeendelea kuwa huo huo, na watu mbalimbali mapadri wameendelea kusali misa kwenye maeneo hayo hayo. Na hilo linafundisha, tunawaambia wanafunzi kutunza vitu vya kihistoria. Vitu vinaendelea kuwepo, vinaweza vikaonekana vya kawaida lakini vinavutia. Kuna vitu hivi vipo. Utaona msalaba ule ule hupo na maana ambayo nimekuambia. Utaona na kile kiti kile kile kipo, basi kimeweza kutunza ukale, lakini ukale ulio mtamu unaovutia.
Ni kitu gani ambacho unaweza kukumbuka na mnaweza kukienzi katika hii seminari kupitia Kardinali Rugambwa?
Asante sana. Kitu kikuu ambacho tunaweza tunakienzi kupitia Kardinali Rugambwa ni uwepo wenyewe wa seminari hii. Kama nilivyokuambia, yeye alitamani sana seminari hii ijengwe na akaishuhudia ikifunguliwa, na vile vile kwamba watu wengi wameweza kupita hapa. Kwa hiyo ndoto yake ile kubwa ya uwepo wa seminari hii unaendelea kuzaa matunda. Tunajivunia kwamba labda bila yeye seminari hii isingeliweza kuwepo. Kwa hiyo tunajivunia na imeweza kuzaa mapadre wengi na kutoa matunda mengi na ya kutosha. Kwa hiyo na tunajivunia kitu kingine kikubwa kama ambayo nimewaambia juu ya art ya kitu hiki kilivyotengenezwa, lakini ukiangalia vizuri matofali yaliyojenga majengo yote yanafanana, ni aina yake, mazuri, yanavutia sana sana. Haya matofali Mwadhama Laurent Kardinali Rugambwa alikuwa anayasafirisha kutoka nchini Uganda, na ni matofali ya aina hii yamejenga katika seminari hii ya Ntungamo, na ni matofali ya namna hii yamejenga shule ya sekondari ya Rugambwa ambayo iko kilomita kama 3 kutoka hapa. Ni matofali ya namna hii yamejenga majengo mengine yote mengi ambayo Mwadhama Laurent Rugambwa alijenga kama hospitali ya Mgana, kule Mwemage, pale hapo tunaona pale katedrali huko kuna nyumba ya masista, yote ni tofali za namna hii. Kwa hiyo ni alama tunapoziona na ule tunakumbuka Laurent Rugambwa na jinsi alivyopenda maeneo ya namna hii.
Hivi karibuni tumepata kardinali mpya na ni Rugambwa yule yule. Kwako wewe unasemaje juu ya Rugambwa mpya ambaye Papa Francis amemteua kuwa kardinali?
Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kardinali mpya Protazi Rugambwa, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa uzuri wa jina Rugambwa. Sijui kama unajua maana ya neno Rugambwa. Huku linaposikika neno Rugambwa maana yake ni anayenenewa vizuri, Rugambwa anayejulikana. Basi ndio neno Rugambwa. Kwa hiyo basi neno hilo naona linaendelea kushamiri, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mwadhama Protazi Kardinali Rugambwa ambaye ni kardinali mteule ambaye Baba Mtakatifu Francis ametupatia Tanzania zawadi hiyo. Asante sana.
Padre Patrick, nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya katika seminari kuu ya Ntungamo ambayo inasimamiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza. Lakini pengine swali la uchokozi kwa hapa Ntungamo, una muda gani?
Asante sana. Mimi naweza nikasema kwa hapa Ntungamo nina muda mrefu sana. Ni muda wangu umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Nilikuja hapa tangu mwaka 2005 na nikawa mwalimu wa falsafa, nikafundisha mpaka 2008, na mwaka 2008 nilitoka hapa nikaenda masomoni nchini Italia huko Roma kwa ajili ya kuendelea basi kunorewa katika masomo ya falsafa, na nilikaa huko nikamaliza masomo yangu na kurudi nchini. Niliporudi hapa nchini kwa muda mfupi, nilielekea maeneo mengine huko katika chuo kikuu cha Askofu Mkuu Mihayo Tabora, lakini baada ya muda mfupi nirudi hapa kwa mara ya pili, nikawa vile vile mwalimu wa seminari kuu hii na mlezi kwa muda wa miaka kama 6 hivi. Nimekaa hapa, lakini baadaye ikahitajika hitaji la maaskofu akaanzisha seminari nyingine ya Familia Takatifu Mwenda Kulima huko Kahama. Basi kwa hiyo nilielekea huko Kahama na nimekaa kwa muda wa miaka kama 3, nilikuwa nimeanza mwaka wa 3, baadaye ndio nikahamishiwa hapa kwa mara ya 3 tena. Kwa hiyo niko hapa tangu mwaka jana nilipohama kutoka Mwenda Kulima mpaka wakati huu ninapoendelea kuwepo, nipo katika seminari. Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu ambao nimekaa katika seminari hii. Basi Mwenyezi Mungu ameniunda kwa namna mbalimbali kupitia seminari hii. Asante sana Sister Scholastica, nimefurahi kuwa nawe na kuweza kuifahamu na kutaka kufahamu hili na hili juu ya seminari yetu hii kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo. Asante sana, naloomba naomba muendelee kutuombea, muombee wanafunzi wetu wa upadre mafrateli, waombee waweze kumudu wito wao huu, maandalizi yao haya, na mwisho wake waweze kupata kufikia daraja takatifu la upadre. Naomba msisahau kama Johari Media, msisahau kama shirika la Gema, na msisahau kama wana Dodoma kutuombea ili Mwenyezi Mungu atuendelee kutubariki, seminari yetu hii izae matunda mengi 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 bora na iweze kuifaidisha Tanzania, kanisa la Tanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla. Asante sana Sister Scholastica, nimefurahi kuwa nawe katika seminari yetu hii kuu.
Asante sana Father Patrick. Imani yangu na imani ya wapenda kanisa na wanaolitakia mema kanisa Katoliki Tanzania wataendelea kuneemeka na wataiombea seminari hii ili iendelee kuleta mapadi wengi na wengi zaidi. Asante sana.
Asante sana.
Bila shaka mtazamaji, umeambatana nami toka tulipoanza mpaka tunapotamatisha. Na Padre Patrick Gombera wa Seminari Kuu ya Ntungamo ameweza kutueleza mambo mengi kuhusiana na seminari kuu, seminari ambayo inasimamiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania. Mtazamaji wa Johari Media, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Kumbuka kipindi hiki ni kipindi maalum, na pale mwanzoni kumbuka kwamba Padre Patrick ambaye ni Gombera wa seminari hii ameweza kutufafanulia na kutuelezea mambo mengi yanayopatikana katika seminari hii. Kumbuka seminari hii ni seminari ambayo inasimamiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania. Sina la ziada. Tumeweza kuona keki ambayo ina tafsiri nyingi ambazo ziko ndani ya maelezo ya Padre Patrick. Lakini tumeona mlima ambayo unaashiria na kuelezea jina, maana ya jina Ntungamo kwa Kihaya. Lakini zaidi sana ukiendelea na kama umesahau unaweza kurudisha nyuma yale ambayo Padre Patrick ameweza kuyazungumza. Lakini kubwa kuliko yote tunamshukuru Mungu kwamba seminari ya Ntungamo inaendelea kukua na wanafunzi wanaendelea kuongezeka siku hadi siku tokea miaka iliyopita, na ukiangalia sasa hivi wanafunzi wanaongezeka. Langu ombi kwako na ombi la maaskofu pengine na mapadri na waamini Wakatoliki wote ambao wanalipenda kanisa Katoliki Tanzania na ambao wanalipenda kanisa, ni ombi lao ni kama la kwangu. Tuendelee kuombea wa seminari, tuendelee kuombea miito katika kanisa, tuombee familia, tuombee familia zetu kusudi waendelee kutuletea mapadri wengi na wengi zaidi. Kumbuka mimi ni Sister Scholastica Tesha, mwana mtakatifu Gemma Galgani. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya Johari Media, tafadhali sana subscribe, ruhusu notification ili usipitwe na vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunavileta. Tumeanza kidogo kidogo na tunakuja kwa kasi zaidi. Hii ni Johari Media, fahari yetu sote. Subscribe, like na share na rafiki zako waweze kuifahamu seminari kuu ya Ntungamo.